Hey guys, karibuni tena kwenye episode nyingine ya kipindi chetu pendwa cha ngozi, okay? Hichi kipindi kinakusaidia wewe kufahamu jinsi ya kuitunza ngozi yako mwenyewe nyumbani bila msaada wa products zozote zile, okay? Na kwenye episode yetu ya leo tutaongelea mask ambayo ni nzuri sana kwenye ngozi. Mask hii ina faida tofauti tofauti kwenye ngozi, yani nikianza kuzitaja hapa hata sitomaliza. Lakini kwa leo tutabase kwa wale ambao tunakuwa tuna matatizo ya ngozi, kwa mfano chunusi, mabaka, vipele na vitu tofauti tofauti, okay? Kwa hiyo mask hii inasaidia sana kuondoa vipele na kuondoa mabaka ambayo yamesababishwa na chunusi kwenye ngozi yako. Ili uweze kutengeneza mask yako utahitaji vitu vitatu, na kama nilivyowaambia mask hii ina faida nyingi nyingi sana kwenye ngozi, na hivyo nitakuwa nikizitaja faida hizi kadri ninavyoendelea kuwatajia vitu ambavyo tunahitaji, okay? Kitu cha kwanza kabisa utahitaji parachichi au kwa maneno mengine ni avocado, okay? Parachichi lina faida nyingi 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 sana kwenye ngozi, lakini kwa maski yetu ya leo tumelitumia kama binder. Nikisema binder namaanisha ni kitu ambacho kimeact kama gundi ya kushikilia maski yetu ili iweze kukaa vizuri, okay? Kwa hiyo maski ya parachichi ipo ambayo ni ya peke yake, na hiyo itakuwa ni mada ya siku nyingine kabisa, okay? Lakini kwa leo parachichi letu tunalitumia kama binder ya ingredients zingine ambazo tutazitumia kutengeneza maski yetu. Parachichi niliyotumia mimi ni hilo hapo, kipande hicho hapo nimekikata, alafu nitakikata katika vipande vidogo vidogo kama hivyo hapo ambavyo ninawaonesha, okay? Kwa hiyo chukua parachichi lako, lioshe vizuri, alafu likate katika vipande vidogo vidogo. So lazima utumie parachichi zima, unaweza tukatumia kipande kama mimi hapa, alafu unakata vipande hivyo vidogo vidogo. Kitu cha pili ambacho tutahitaji wapenzi ni maziwa, okay? Maziwa ambayo naongelea hapa ni maziwa fresh, yani sio maziwa mtindi yale, hapana, ni maziwa fresh au wengine mnayajua kama maziwa ya chai, okay? Kwa hiyo hayo ndo maziwa ambayo tutahitaji siku ya leo. Unaweza kutumia yoyote yale ambayo unayo kwa muda huo. Na maziwa faida yake katika maski ni kwamba yana vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kwenye ngozi. Cha kwanza yana protein, ambayo protein kazi yake kubwa ni kurepair tishu za ngozi na kutoa makunyanzi. Alafu cha pili yana vitamin B12, ambayo vitamin B12 ina agents ambayo wanasaidia na hivyo ina correct skin discoloration. Nikisema skin discoloration namaanisha yani inatoa madoa kwenye ngozi, okay? Na kitu cha tatu ambacho kiko kwenye maziwa wapenzi ni lactic acid. Lactic acid inasaidia kumoisturize ngozi yako, yani kuifanya ngozi yako isikauke sana na iwe na unyevunyevu muda wote. Kwa hiyo maziwa kwenye maski yana act kama ingredients nzuri sana na yanasaidia sana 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 ngozi yako, okay? Na maziwa ambayo mimi nimetumia leo ni haya hapa. Kama nilivyosema unaweza kutumia maziwa yoyote ambayo unayo kwa muda huo, as long as ni maziwa ambayo ni fresh milk, yani sio maziwa ya mtindi wala maziwa ya mgando ya. Kwa hiyo unatakiwa kutumia maziwa ambayo ni fresh milk. Na kitu cha tatu ambacho utahitaji wapenzi ni turmeric powder, yani poda ya manjano, okay? Manjano yana advantages au properties nyingi sana ambazo zinasaidia ngozi yetu iweze kuwa nzuri na imara kila siku, okay? Cha kwanza kabisa ni natural antiseptic. Nikisema natural antiseptic namaanisha inasaidia kuzuia bakteria wasiendelee kusambaa na hivyo inaweza kuzuia chunusi, okay? Na kingine wapenzi, hii Turmeric powder inatoa weusi chini ya macho na pia inaweza ika act kama sunscreen. Yaani unavyoendelea kuitumia mara kwa mara, ule weusi chini ya macho yako unaweza ukawa unapungua, na pia inasaidia kuzuia damage ambayo unaweza kuipata kutokana na mionzi ya jua. Okay? Kwa hiyo turmeric powder ni very very important ingredient kwenye mask yetu ya leo na ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi vile vile, okay? So kwa ajili ya mask yetu ya leo mimi hapa nitatumia turmeric powder kijiko kimoja cha chakula. Kama mnavyoona hapo hivyo nimetumia turmeric powder kijiko kimoja cha chakula ambayo nitaenda kumix na ingredients zangu zingine ili tuweze kutengeneza mask yetu ya leo. Hapo hivyo nimeosha uso wangu vizuri. Unaosha uso kwa kutumia cleanser yako yoyote ya kawaida ambayo unatumia kila siku, okay? Kwa hiyo baada ya kuosha uso unaanza kupaka mask yako. Mimi mask yangu ninapenda kutumia brush kupaka kwa sababu ile manjano inakuwa ina tend kushika sana kwenye mikono. That's why, lakini inatoka, lakini mimi sipendi. Kwa hiyo I just use brush la makeup kupaka. Hakikisha kama unatumia brush liwe safi, usiwe umetumia kwenye makeup alafu ndio utumie kwenye mask, hapana. Tumia brush ambalo ni safi kabisa, okay? And then naanza kupaka mask yangu kama hivyo, na hakikisha haupaki mask yako nyingi sana kwa sababu kama tunavyojua hii turmeric powder ina tend kushika rangi kwenye ngozi. Kwa hata ukiipaka usoni ile rangi inaweza ikawa inabaki, okay? Kwa hiyo jitahidi sana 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 usipake nyingi na wala usikae nayo muda mrefu ili ile rangi isiweze kubaki kwenye ngozi yako kwa muda mrefu, okay? Kwa hiyo hapo kama mnavyoona napaka maski yangu vizuri kila mahali kwenye ngozi yangu hadi nione kwamba imetosha na imekaa vizuri kabisa. Na katika kupaka maski yako usisahau sehemu ya shingo yako, kwa sababu nayo pia inaweza ikawa inasababisha matatizo tofauti tofauti kutokea kwenye ngozi yako, okay? Kwa hiyo jitahidi sana pia uwe unapaka mask mpaka kwenye shingo ili iweze na yenyewe kupata faida ambazo zinatokana na hiyo face mask. So baada ya kupaka mask yangu nitakaa nayo dakika 20 Alafu nitaenda kuosha, okay? Kwa hiyo hapo nimekaa na mask yangu dakika 20 tu, haijalishi imekauka au haijakauka, weka nayo tu dakika 20 au hata dakika 15, kaa nayo alafu uende ukaoshe, okay? Usikae nayo muda mrefu sana, kama nilivyowaambia, turmeric powder inaweza ikashika rangi kwenye ngozi yako and ukawa hauna muonekano mzuri, okay? Kwa hiyo jitahidi usikae nayo sana, kaa nayo tu muda kidogo alafu uende ukaoshe na maji masafi. And baada ya kuosha uso wangu hapo hivyo na ukausha kwa kutumia tissue, okay? Kama ninavyowaambia kila siku kwamba usio unakausha uso wako kwa kutumia towel au kwa kutumia kanga, hapana. Tumia tissue, hiyo ndio inasaidia kufanya uso wako usipate zile bakteria ambazo zinakaa sehemu ambayo ina unyevunyevu, kwa mfano kwenye mataulo au kwenye kanga za kuogea, okay? Kwa hiyo jitahidi uwe unakausha uso wako kwa kutumia tissue kama mimi hapo jinsi ambavyo ninafanya. Na hapo unakuwa tayari umemaliza kutengeneza maski yako nzuri kabisa wapenzi, and jitahidi uwe unarudia hivi mara kwa mara ili uweze kuona effect nzuri za hii mask, maana ukifanya mara moja tu hauwezi kuona matokeo. Unatakiwa unarudia mara kwa mara ili uweze kuona matokeo mazuri, okay? Na kama bado hujaangalia episodes zilizopita za hichi kipindi, unaweza kwenda kuangalia kwa kutumia link ambazo ninaziweka hapo juu ili uende kujifunza vitu vingine vingi zaidi vya kukusaidia uweze kutunza ngozi yako, okay? Unaweza leo ukajifunza hii mask, lakini labda kuna vitu unakosea wakati unaosha uso au kuna vitu unakosea wakati unatumia sabuni fulani kuosha uso wako. So unaweza kwenda kujifunza vitu vingine zaidi kwa kutumia episode ambazo zimepita. Nitaziweka link hapo juu na pia kwenye description zitakuwepo, okay? So hakikisha enda kuangalia episode zilizopita and usisahau kuniachia comment hapo chini kama ukifanya hii mask na ikikusaidia au isipokusaidia iki nini, just come back hapa uniachie comment hapo chini ili uniambie what this mask has done to you, okay? See you guys on my next videos. Nawapenda wote.